Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Poa.
Kwanza pole na msiba.
Kila jambo na kila msimu wewe ndio unaojua.
Tushapoa.
Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ulizipokeaje pia?
Mm?
Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ulizipokeaje?
Taarifa za msiba nimezipokea tangu majuzi. Nimezipokea kwa masikitiko kwa sababu hakunaga msiba utaupokea kwa furaha, lazima utaupokea kwa masikitiko.
Kuna msimu wa kuzaliwa, kuna msimu wa kufa. Leo tuko kwenye msimu wa kuomboleza, manake Patrick ameondoka.
Alafu hususan ni mtoto mdogo. Kwa hiyo
Ni kweli na ni haki ya kila mmoja wetu ambaye yuko hapa aomboleze.
mtoto mwenye ndoto zake, mdogo, mama yake alikuwa na dream na mtoto wake kama vile ambavyo mimi na dream na watoto wangu, kwamba nategemea nisomeshe watoto wangu waje kunisaidia baadaye, lakini hatujui kesho yetu.
Inakubalika, lazima tuomboleze. Hakuna mtu anaweza akajua uchungu wa huyu mtoto aliyelala hapa kama mamake mzazi na babake.
Kwa hiyo ndo kama hiki, kwa hiyo lazima tuje tuangalie ndugu kama wazazi au wanafamilia kwa ajili ya kuja kuaga mwili ya mtoto wetu na kila kitu kiende sawa.
Wengine tupo tu tunaguswa juu labda sisi ni wazazi au tulimjua Patrick kwa namna moja au mbili,
Okay, na before msiba wa Patrick ulikuwa na urafiki wowote wa karibu na Muna Love?
lakini leo Muna Rose na Peter wameondokewa na kipenzi chao,
Muna hawezi kuwa rafiki yangu kwa sababu ni mdogo wangu. Kuna marafiki, rafiki kuna mimi ni sister yake. Kwa hiyo ananiheshimu.
wameondokewa na kipenzi chao.
Siwezi kuwa rafiki yake.
Mlikuwa mna ukaribu?
Yeah.
Mimi nafahamu
Na so far mlikuwa?
Sister, yani kwa dada yani.
Muna kama mama ya Patrick, kila siku alikuwa anakuja naye kanisani.
Dada mimi na shida labda sometime kuna hiki na hiki tunaongea kama sisters, not like kama hawezi kuwa shoga yangu kwa sababu mimi siwezi kushare naye mambo yao wanayofanya, si unajua?
Kufahamu Peter naye kama babake mlezi wa Patrick.
Mimi niko tofauti na yeye.
Kwa hiyo napenda kutoa muda huu rambirambi zangu.
And pia wakati mtoto anaumwa alikuwa anakugusia kwamba dada, mtoto anaumwa hiki na hivi na hivi.
I would like to pass my condolences to your family.
Mara ya kwanza nimemuona nilivyokuwa niko Aga Khan, nilienda hospitali, akaniambia dada nauguza mtoto, yuko hapa leo siku ya 4 nadhani.
May God give you strength.
Nikamwambia da pole sana. Basi tangu hapo ndo nikaona sasa userious wa issue inavyoendelea.
Nothing can replace what God has taken right now.
Yeah.
Wewe kama mzazi, mtu ambaye upo kwenye ndoa, lakini pia upo kwenye ndoa na watu ambao sio ambaye umezaa naye pia.
God himself. Because today we are here, all of us.
Kumekuwa kuna drama za hapa mbili tatu ambazo zimetokea baada ya msiba.
But after a few hours, you will be left alone.
Wewe kama mzazi ambaye upo kwenye ndoa pia na mtu ambaye
When you go to sleep alone,
To be honest, yani mimi kama mimi nisingetaka drama yoyote.
and you realize Patrick is not coming looking,
Ningetaka kwanza nimuhifadhi mwanangu, drama nizifanye baadaye. Yani nisingeweza kwa sababu mtoto wangu anaumia ni yeye na ninayeumia mimi ndo nilozaa.
you might feel you're very lonely.
Kwa hiyo nisingetaka chochote. Unajua chochote?
But I'm here to tell you,
Kwanza ninaipata wapi nguvu hata kuandika kitu?
God is with you.
I can't. Kwa hiyo ni ningekaa nalia na Mungu wangu, mtoto wangu nimzike kwanza, ndo vitu vingine viendelee.
The word of the Lord in the book of John chapter 10 verse 10. It says, Jesus did not come to steal.
yule pale umesema alikuwa ni mdogo wako na mlikuwa mnasaidiana kwenye matatizo. Ingetokea kwamba upo naye karibu kwa muda huo, labda ni nini ambacho ungemwambia?
He came so we can have full life.
Ningemwambia asingeongea chochote kwenye mtandao.
So he will give you full life
Na ulizipokeaje wewe kama mzazi pia?
where you are empty.
Mimi kama mzazi najua mitandao na mambo mengi tofauti. Kwa hivyo angejaribu tu kushindana na mitandao.
We are here to intervene,
Yaani kwa sababu unaona mimi pia natukanwa, naongelewa vibaya sometimes.
to make sure you are encouraged
Tofauti na yani nisingeweza kujibishana na mtu hata huyu kwa sababu tatizo ni kubwa ambalo halihitaji kujibizana. People, we need to know what's happening.
Let me tell you one thing. God doesn't take bad things.
Basa.
Okay, sisi swala la mwisho pia.
He takes the best.
Juzi ulipost kuhusiana na msiba wa mtu ambaye ulishawahi kuzaa naye pia. Umeupokeaje msiba wa mume and also unazungumziaje msiba wa Patrick?
Msiba ni msiba tu jomba.
South Africa,
Hamna nani wala nani.
in Johannesburg, and people were talking about him.
Mimi msiba umetokea mzazi mwenzangu wa mtoto wangu wa kwanza. Of course unajua kuna ile bana anisaidii lakini yupo.
In Nigeria, they were talking about him. In America, they were talking about him.
Unajua? Lakini sasa hayupo kabisa. Umeelewa? Kuna utofauti.
Something special about this
Hanisaidii lakini bora mnaonana. Lakini sasa hivi hayupo.
A seed of Abraham.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaniumiza kuhusu mtoto wangu.
Seed that was not polluted.
Yaani bora lakini mama baba hatumi hata hela lakini yupo anamuona mwanae.
Thing that I feel good about.
Lakini sasa hivi hatumi hela na hayupo kabisa.
Na hizi drama ambazo zilikuwa zikinaendelea zimekuconvince kwa namna moja ama nyingine kumsogeza mtoto wako mwingine karibu sana na babake maybe?
I can see him in my spirit.
Of course watoto wangu mimi wako karibu na baba zao always. Na siwezi kufanya katika jambo ambalo la kijinga nitalifanya ni kuchanganya baba na kuchanganya watoto kwa baba.
Want to encourage every mourner today.
Lazima baba amjue baba yake, mtoto amjue baba yake ni nani, lazima hii.
Stop talking out there.
Chochote cha kuambia ndugu jamaa na marafiki na wote walioguswa na msiba?
Kwa sisi wanawake na watu walioguswa na msiba tujitokeze kwa leo kwa ajili ya kumzika mtoto, hamna kingine, mambo mengine tutayafanya baadaye.
We are in the pitch of football.
Nao tuzike kwanza.
Asante sana.
Asante pia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.